Sisi huku askari tunafahamiana, lakini nadhani kwa maeneo mengi niliyopita na kwa taarifa nilizopata ikiwemo na zile taarifa za siri, Karatu mnafanya vizuri. Jeshi la Polisi, hongereni sana.
Pasha, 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 pasha. Umoja wetu ndio nguvu yetu, nguvu yetu ndio umoja wetu.
Jeshi la Polisi na nature ya kazi yake linaweza ama kusababisha amani au kuvuruga amani. Kwa hiyo furaha, amani, upendo katika jamii, jeshi la polisi lina mchango mkubwa sana, kwa sababu nyie ndio mnaoishi na watu wa kila siku, na kila mahala ambapo walipo raia na askari polisi wapo. Na ndio maana hata pengine lawama huwa zinasikika sana kuliko mema na mazuri mnayoyafanya mengi, ni kwa sababu kila mahala jeshi la polisi lipo. Likitokea tatizo, mtu wa kwanza anayeshughulika nalo ni kwanza ataanza pengine askari wale askari wasaidizi, lakini haraka sana lazima kila raia anajua polisi. Hakuna raia ajui polisi. Kwa hiyo nyinyi mnashughulika na mambo mengi sana katika jamii, katika kusimamia ulinzi wa watu na mali zao. Kwanza ni kuangalia usalama wa magari. Pili, ni usalama wa magari na safari yenyewe. Lazima uangalie pia na kiwango cha madereva. Kuna wengine wanalewa, wanakuwa walevi sana. Sababu kuendesha utalii ile ni kazi very serious, very sensitive. Wao wamekuja kupumzika, watakuwa wanalewa, wanafanya nini kwenye gari, wanafanya nini, hiyo ni haki yao. Lakini dereva hapaswi kulewa. Mimi naijua Arusha vizuri. Madereva wengi wa tour ni walevi. I know it. Mimi nimesoma Arusha, najua. Wanaoongoza kufanya Arusha pale iwe ni madereva wa tours. Wakati wa season pale, msipokagua ulevi watapatisha ajali nyingi sana. Hilo la pili. Lakini Tanzania unafanya na marketing. Karibuni Tanzania, Tanzania tuna mambo mazuri, we have this, we have this, we have this, and in case of anything wherever you are, these are our numbers. Vitu kama hivyo. Sasa wanakuwa hata popote wako, hata kama wako Serengeti, hata kama wako hapa bwana, the one from Arusha gave us this number. They can call back na ukaweza kuwasaidia, ukawapa huduma. That's what you should do. Lakini usiye kama ukiwafungia maneno sasa, do you have some 10 pounds? Sasa ukianza kupiga mizinga, heshima yote ya nchi na inapotea. Zile nyumba kwa ajili ya askari ambazo hazijakamilika, nadhani iko haja basi tufanye kwa haraka kidogo. Sawa sawa, Rapio, tufanye kwa haraka kidogo. Nitajitahidi kuongea na CGP, mkuu wa jeshi la magereza Tanzania, mzee ambaye kwa kweli ni mtu wa haraka na mambo yake ni haraka, ninaamini anaweza akatekeleza. Kwa hiyo uamuzi wangu hapa na maelekezo yangu, naomba mwambie na CGP, nataka mwe mmehamia hapa na gereza ilianze kufanya kazi kwa mahabusu ndani ya mwezi mmoja. Leo tarehe ngapi?
12.
Tarehe 12 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 4 nataka mahabusu wawe wameanza kuletwa hapa badala ya kupelekwa gereza la Kisongo Arusha ambako ni mbali sana. Gharama inakuwa kubwa, hatuwezi kuona tu, lakini gharama yake inakuwa kubwa sana.